Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Vipi, mambo ni aje? Ni Moz Public tena, G Glory jina, nikiendelea kukuletea vitu ambavyo vinaendelea hapa msibani. Na sasa hivi nipo na mtu ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana, lakini pia ni bosi wa marehemu. Ataeleza na atajielezea ni namna gani alikuwa anaishi na marehemu na ilikuwaje. Kaa nami, kama huja subscribe nenda mjini YouTube ka subscribe, like and comment, then usisahau kushare kwa wale uwapendao ili waweze kupata kile unachokipata wewe. Moz Public TV tunakupa kile unachokistahili. Mambo vipi?
Safi dada.
Shikamoo.
Baraba.
Pole kwa msiba.
Asante, tushapoa yote mapenzi ya Mungu.
Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Safari Jean, kiongozi wa Safari Stationery inayopatikana maeneo ya Stand Bar.
Stand by. Wewe na marehemu kidogo mlikuwa na ukaribu. Unaweza ukatuelezea ukaribu wenu na kwa nini nilikuwaje mpaka mko hapo?
Ukaribu wetu kwanza, marehemu ni mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi. Maana pale kwenye ofisi yangu nafanya kazi na vijana wawili akiwemo Clovis na ndugu yule ambaye ametuacha leo. Kwa hiyo alikuwa ni moja kati ya wafanyakazi kwenye ofisi yangu. Ya, na sasa ni hicho hapo ndio ilikuwa chanzo zaidi ya ukaribu wetu.
Pole sana kwa kuondokewa na mtu ambaye ni mfanyakazi wako lakini pia ni mtu wako wa karibu.
Ya, asante.
Unaweza ukanielezea Mr. nani marehemu alikuwa na sifa zipi, au yeye kwa upande wake kwako wewe ulikuwa unamuonaje kijana?
Sifa yake kubwa kwanza alikuwa ni mcha Mungu. Ya, anamwogopa Mungu, na pili alikuwa ni mbeba maono, alikuwa na maono makubwa. Yaani kumpoteza ni kama vile nimeona kitu kikubwa kimepotea, maana alikuwa na maono makubwa pamoja na mazingira yetu ya kambini, lakini ni mtu ambaye alikuwa pambania ndoto zake. Maana mpaka sasa najua amefariki, kuna channel yake ambayo alikuwa anafanya kazi kwa kutoa mashauri mbalimbali kwa vijana na kuhusu maisha kwa ujumla. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naona kama tumepoteza kijana muhimu sana katika jamii yetu, maana alikuwa anafundisha. Yeah.
Kijana alishiriki na wewe kwa muda gani ofisini kwako?
Ofisini kwangu kabla kwanza sijafungua ofisi yangu, tunaanza kufanya naye kazi maeneo ya Diwani kabla sijafungua ya kwangu. Sisi wote tukiwa kama vile waajiriwa. Ilikuwa ni mwaka sijui wa 2000 kati ya 10 kumi na 2022, 22, 23. Sina uhakika zaidi maana ishachukua muda mrefu. Ya, tulifanya naye kazi pale nani Diwani pamoja na Blaza JP, ashakuwa Marekani kwa sasa. Baada ya hapo Blaza akaenda, ofisi ikafungwa. Mungu akanisaidia nikapata maono ya kufungua vya kwangu. Ya, baada ya kuona tulivyokuwa nafanya naye kazi, nikaona kuna umuhimu wa kumuita na tuendeleze kazi yetu. Ya, kama hiyo.
Kijana alikuwaje ofisini? Yani alikuwa ni kijana wa namna gani? Natamani kusikia alikuwa ni kijana wa namna gani, kwa sababu kila anayemuelezea kijana anamuelezea kwa mema. Alikuwa kijana wa namna gani kwa upande wako?
Kijana alikuwa ni mchapakazi mzuri. Sema tu pametokea kidogo ulegevu wa kufanya kazi baada ya changamoto ndogo ndogo za magonjwa ambazo zilianza, lakini pia tangu alivyoanza ili swala lake la kutoa elimu mtandaoni ni kitu ambacho kilifanya kuwa busy kidogo. Kwa hiyo tangu aanze mambo hayo ndo aliniona kidogo mabadiliko kwenye kazi na kuwa kama vile kushiriki kwake ikawa kwa taafifu, ikaja kupitia ile swala la magonjwa. Kwa hiyo ndio ikaona kama vile hali haikuwa vizuri, lakini siku za nyuma hapo tulikuwa tunafanya kazi vizuri. Yeah.
Kabla ya mauti yake kumkuta, mlikuwa mnaendelea kufanya kazi naye. Je, mlikuwa mnaendelea kufanya kazi naye? Mlikuwa mna
Mahusiano yetu kati yangu na mimi na yeye,
mahusiano yenu, labda wewe ni ndugu labda?
sisi tulikuwa tunafanya kazi vizuri, tulikuwa tunaelewana kuanzia mimi na wenzake akina Clovis na wengine ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Tulikuwa tunafanya kazi vizuri tu, tunaishi kama ndugu. Yeah, kama ndugu.
Kijana ameacha pengo sana, ukiachana na kwenu, lakini pia kwa mtaa au kwa jamii kiujumla, maana ni kijana ambaye ana sifa nzuri na anastahili katika jamii. Ulikuwa unamuona wapi kijana?
Kabla ya hapo, yani ulikuwa unamuona wapi asingepata umauti? Ulikuwa unamuona akiwa wapi?
Unajua kila kitu kizuri waka kinaanza taratibu na njia nzuri siku zote inakuwa na miba. Ukiona mtu anapambania kitu jua kuna hatua fulani anaitarajia hapo mbeleni. Naamini baada kama miaka mitatu minne angekuwa mtu mkubwa sana. Ya kufuatana na vitu ambavyo alikuwa anavibeba yeye kichwani mwake. Yeah.
Kazini labda hakukuwa na changamoto na wateja?
Hapana. Kuhusu changamoto na wateja, hakuwa na shida yote na wateja. Hata na wafanyakazi wenzake hawakuwa na shida yoyote. Hata na mimi hatukuwa na shida yoyote.
Okay, ili swala la yeye kufariki kwa ugonjwa ambao ni unatatiza kidogo, wewe kwenu ninyi kama ofisi au watu wa karibu mmelichukuliaje au mmelipokeaje?
Cha kwanza baada ya kusikia kifo chake, sisi tulikuwa tumeogopa. Maana ni jambo la hatari sana kijana kama yule kufa na ugonjwa kama huo. Kwa jamii yetu kiukweli hata mimi mwenyewe najisikia kuogopa. Maana nahisi hata na mimi kesho naweza kanitokea hilo hilo. Kwa maana kijana ni kijana, ni nguvu kazi ya taifa ya sasa. Kumpoteza kijana kama yule kwa mazingira kama haya kiukweli inatumiza sana.
Vifo vya vijana vimekithiri sana humu kambini. Yaani vifo vya vijana vimekuwa vingi vingi, tukiangalia tangu mwezi Januari mpaka sasa hivi tumezika vijana wengi sana. Unaona, hilo unaweza ukalizungumziaje? Aidha ni mkono wa watu au ni mipango ya Mungu?
Kiukweli kusema kweli sio kila kitu tumzingizie Mungu, japo mpaka jambo litokee lazima Mungu alithibitishe. Lakini inazidi jameni, jamii yetu ya kambini Nyarugusu, wazee wetu tuliangalia vizuri jambo hili, maana kila siku tunapoteza vijana, kila siku tunapoteza vijana tofauti na kawaida. Alafu wanakufa kwa magonjwa ambayo kidogo ni ngumu mtu kuelewa eti imekuwa kuwaje tu. Kwa hiyo wazee wetu wajaribu kukaa chini ili swala waliangalie vizuri, maana tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Yeah.
Sawa, ulikuwa na mimi G Glory Jina.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.